Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Rayvanny pamoja na Paula.
Chui. Gucci baby.
We, katoto kamesha rudi ni?
Kapaula. Ni Paula naishi tu yumo tu hapa Tanzania anakula burudani. Hivi kweli unaweza nje ya nchi peke yako, anaenda kufanya nini? Labda kama ni kibiashara, labda amfuata hata mzigo. Kweli ameenda tu kupumzika hapo peke yake. Maana kupumzika inakuwa haipo.
Lakini Rayvanny alisema hivyo.
Yaani unajua kwamba nimempeleka mke wangu akapumzike, nimempeleka kwa bibi yake hapo fresh. Nimempeleka mke wangu akapumzike, labda kuna ndugu yake labda nchi fulani ameenda kwa shangazi yake China, hapo fresh. Lakini ameenda kupumzika hotelini peke yake. Utaibiwa kaka, utaibiwa. Kwa sababu kule unajua unapo hivyo unajua kufika sehemu unaingia hata lodge uko peke yako unasema sasa ningekuwa kuna mtoto kichumba hiki. Ningekuwa na mtoto mbichi hapa ni inaweza hapa hivi, yani unajua anaenda kisini akina mle labda anaenda ku take shower, anaenda kuoga, akifungua zile anaanza aisee, mbona aisee ningekuwa hapa na mwanaume hapa ningekuwa tunaoga wote.
Kwa hata Paula naye anaweza akawa anawaza kwamba angekuwa na mwanaume hapa.
Kwa hiyo anakuwa anatamani kwa anasema ngoja nimcheki nani ambaye yuko nchi hii. Aisha kunitongoza hata DM. Akaniambia yuko Dubai, ngoja nimcheki. Niko sehemu fulani, uko wapi wewe? Kwa hiyo nikuta anaanza kumcheat kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo mimi naamini kama ametoka nje ya nchi basi ameenda kwa ndugu zake hata huko labda hata nani Pifa Kimajani, si unajua yule amechanganya uraia. Anasema hata ndugu zake wako kule hata Denmark, amemwambia nenda kapumzike kwa shangazi yako kule, katulia kwanza. Unajua zile huenda lakini sio kwenda ameenda China peke yake kwa analala hotelini. Anafanya nini?
Lokole bwana kwa post hapa Rayvanny pamoja na Paula wakiwa katika mahaba mazito.
Okay.
Tuangalie kwanza hapo video ambayo huyu Juma Lokole kaweza kuiposti, alafu tuangalie nini ambacho kaandika.
This is a dream, baby. I don't wanna wake up. Oh, yeah. To be real, baby, I don't wanna wake up. Oh, yeah. Right, oh, yeah. You be my energy, I can't deny you. Oh, yeah.
Makadikadi mboga mboga choroko.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Juma Lokole akaja akaandika kwamba DJ stop muziki bwana, tunataka kuongea na wajumbe.
DJ.
Anasema kwamba anapendezana lakini huyu mtoto naona akishajiachia kabisa kwa mamba.
Kama DJ. Yeah, sasa si mpenzi wake. Sasa nataka jibane bane. Yaani hata kama akija kuachwa sio kesi kwa sababu unapokuwa na mtu kuwa in full, yani kujiachie. Unajua zile kuwa na yani jiachie, fanya yote hata kama kuja kuachwa, kwa sababu unapokuwa kwenye mahusiano usifikirie kwamba kuna kuachana. Ila sawa wewe unaifikiria huwa ipo, lakini usiishi kwa kujibanabana kwa kuhofia kwamba tuweza nikaachana afu nikaja baadaye hizi video nikaanza kuaibika nikawa naweza kunitukania watu. Wakaanza mbea wewe siku unajiachiaga unasema hivi na hivi kiko wapi leo? Ndio maana hata Rayvanny alikuwa anasema kwamba sisi Watanga hatuachwi. Alikuwa na confidence ya kusema hivyo kwa sababu alikuwa anajua Rayvanny ananipenda na mimi pia nampenda na hatuwezi kuachana hii leo ni wala kesho, kwa sababu inabidi ujiachie, ujiamini kwamba hata kama kuna kuachana, lakini mimi naamini mimi sasa nikaachwa.
Kweli. Kweli.
Paula anajiachia na anaenjoy kabisa.
Hivi mwanangu hapa kweli kuna chuo hapa?
Ya chuo kipo. Wewe ndo kafuata hata ni barua, hata kafuata na nili. Hata kaenda kuangalia mazingira ya chuo. Huwezi jua.
Sasa hivi.
Huenda ndo Diamond, ndo maana Rayvanny anasema kwamba yuko nje ya nchi. Huenda hata kafuatilia chuo. Chuo lazima aende akasome. Sisi tuko hapa hapa Insta.
Sio kwamba nani mapenzi amemkolea sana mwanangu.
Tuko hapa hapa Insta, tutaona, tutajua kama alikuwa anatudanganya, kama kweli anamaanisha. Maisha ni haya haya na tutajua. Kwani dunia yenyewe ndogo mno. Dunia siku hizi ni kijiji. Atatudanganya mpaka lini?
Sasa kwamba mimi ndo kapo ninaoipenda, nawaombea mema kwa Allah, mfikie malengo yenu.
Inshallah.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba mimi ninavyowapenda ni kupita maelezo yani. Kwa sababu kwamba my favorite couple, kwa sababu kwamba wanapendezana sana, natamani wafunge ndoa. Huyu sasa kwamba anasema kabisa kwa sababu kwamba Juma hadi unazidiwa kazi ni nyingi mno, Insta imechafuka.
Matokeo ni mengi sana.
Ongea sasa kwamba Harmonize kila akiona video hizi anataka kufa kwa maumivu makali.
Sasa kwani Harmonize alikuwa anampenda mama. Yaani Harmonize watu ambao hawajui haka toto kenyewe kwa alikuwa hakapendi. Sema tu ni zile tamaa za sisi wanaume. Unajua zile, yani zile tamaa tu. Kama kweli alikuwa anakahitaji, ni zile tu tamaa za wanaume kwamba mtoto akasinisini, kwani akanikikashawishi. Kwanza alikuwa anaamini kwamba huyu mtoto bado ni mdogo, ana akili za kitoto. Kwa hiyo mimi hata nikimdanganyia 30,000 huyo anaweza kukubali. Unajua zile. Kwa hiyo ndio maana alikuwa na confidence ya kumtongoza mtoto, lakini yeye kabisa nia, dhamira na kila kitu alikuwa amewekeza kwa mama. Sema tu zile tamaa ndogo ndogo kwamba na katoto akanini aka kwa nini aka yani akawa tu zile tamaa za kwamba kwa akashikaji mshikaji ambaye anakatumia katoto si anafaidi sana. Ngoja nikacheki nione kama vile kakaingia mkenge. Ndio alikuwa hana nia ya kuja kuwa na Paula.
Lakini yeye alikuwa
Alikuwa na nia na malengo na mazumuni ya barua hii ni kuwa na Kajala.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani bila kwamba anasema kwamba kwani bila Harmonize kwamba kwani okay, anasema kwamba kwani bila kusema Harmonize upumui au unafikiria au unafikiri Harmonize anapenda sana mwanamke, sijui maana gani? Kwa sababu kwamba eti Harmonize anafanya nini? Huyo Harmonize alikuwa wake huyo. Anasema wataachana tu. Rayvanny hapo hana mapenzi kwa Paula, anamtumia tu kwa ajili ya kiki tu. Yeye ndo anamposti kila mara kwa sababu ana kwamba kwa sababu kwamba yeye ndo anamposti kila mara kwa sababu anamtumia kuendeshea mziki wake
Okay. Kwa maana yake Harmonize Rayvanny ndo anatafuta upepo kwa Paula.
kwa Paula. Kwa sasa kwamba kwani yeye ndo kamtoa bikira jamani? Huyu hapa mwingine sasa kwamba anapendezana sana. Mwingine sasa kwamba mdomo wa Paula kama ndege chuchunge. Kwa sasa kwamba hawa siku watakuwa wanalala kwamba hawa usiku watakuwa wanalala wamechoka sana. Sasa kwamba Harmonize akimwona Rayvanny yuko na Paula akikumbuka alivyosema waachane, basi roho inamuuma mno, kwamba alivyohangaikia kesi.
Yes, kwamba ili aweze kuzimisha. Na Rayvanny unaambiwa kumbe kipindi hicho kuna alisitisha kabisa mahusiano na huyu binti, akatulia kwanza, akataka hata kuongea naye kabisa. Lakini baadaye alikuja akajenga tena.
Kwa sababu kwamba Harmonize anamhofia sana Rayvanny kwenye mziki wake, na ndio maana hata alimkimbia WCB, na Harmonize anatamani hata kesho Rayvanny apate matatizo, ndio maana alitamani afungwe jela na akaanza kumchafua hadi kwa viongozi wa serikali. Yaani Harmonize ana roho mbaya sana kwa Rayvanny.
Maneno yake huyo.
Sasa kwamba anasema kwamba hata mimi na bae wangu tukitumia filter tunatokaga hivi hivi, au niwaoneshe
Yeye na mpenzi wake wakitumia filter na wenyewe wana sound kama Paula na Rayvanny.
wakitumia filter.
Kwa hiyo hawamtishi chochote kwa sababu yeye anaamini kwamba hizo zote tu ni filter na hakuna chochote hapo cha maana. Filter tu ndo zina boost, zinawabeba.
Huyu hapo ongea sawa kwamba katoto kanazidi kunyorosoka maskini, sijui ni macho yangu au ni wivu.
Anaisha. Of course hata mimi angalia video kama vile kamepungua, kamekonda, si mtoto anazidi kuwa kadogo yani.
Kwenye video
Mambo mengi sana.
Rayvanny anakawashia moto sana.
Pelekea moto, wewe peleka moto.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.